Ah, Sabrina. Mke wangu mimi wa ubani.
Niambie mume wangu. Niambie mume wangu mie.
Ah, leo umependeza.
Ah, asante mume wangu, kawaida yangu, si unajua.
Ah, na hili umelinunua lini hili?
Ah, hili nimenunua juzi.
Eh. Unajua mavazi yako wewe unavoga yani tofauti kabisa na watu wengine.
Ah.
Ndio maana nakupendeaga, yani wewe mke wangu haunaga mambo mengi.
Si unajua mume wangu tena.
Ehe.
Mtoto wa kike kujistiri.
Ndio hivyo. Yaani haunaga mambo mengi, yani una eh?
Kuna machinga wangu huyo special.
Ehe.
Yaani ananipaga vitu huyo, ananiletega vitu vimetulia.
Wewe ndio kama hili sasa umenunua limekupendeza kweli. Yaani mke wangu uko tofauti kabisa na wanawake wengine. Yaani umetulia tuli, eh?
Si unajua tena mume wangu mwanamke kujistiri.
Sawa sawa. Sijui hata nikupe nini mke wangu. Maana
Mume wangu mimi nishatulia kama kutulia, sina mambo mengi.
sawa sawa. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Si unajua tena mume wangu
Ndio.
mwanamke
Mhm.
wanatakiwa kujiamini.
Sawa sawa. Ah. Mwanamke kweli ni mtu na nusu.
Mume wangu mimi nimetulia kwa kweli, kusema kweli namshukuru Mungu.
Ndo.
Si unajua tena mwanamke ni halali ya mwanaume.
Sawa sawa. Eh. Mhm.
Kwa hiyo mimi ni halali ya kwako wewe, so kila mtu anione hivi hivi yako.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Aisee, kweli namshukuru Allah kanipatia
Kwa hiyo mimi ni halali yako wewe mume wangu.
Sawa sawa. Hasa wewe hapo nimelamba dume, nimeokota mdodo chini ya mpera.
Kweli eh? Mume wangu amependeza, eka kofia haka. Ila sema kamekaa vibaya hapa hivi.
Na hii sawa.
Amependeza sana mume wangu.
Na hii nilikwambia uje uishone hapa.
Ah, nilisahau, si unajua tena mambo mengi mume wangu, nitaishona baadaye.
Sasa usiwaze wewe utaishona tu. Haya. Sasa nataka nikimbie sehemu.
Ah.
Nataka nikimbie kule center. Nikipata nikuletee zawadi gani?
Chochote mume wangu Mungu atakachokujalia, mimi nitashukuru.
Haya, inshallah inshallah inshallah. Basi wewe pika pika. Baada ya nusu saa tu nitarudi. Si utakuwa umeivisha?
Haya mume wangu.
Haya.
Nakupikia chakula unachokipenda.
Hasa hizo furu hizi.
Kale kama una nazi, si unapenda?
Ukiziwekana nazi. Napenda.
Mume wangu na wewe kwa kudokoa na kujua.
Lakini sikuwa naonja tu mke wangu.
Basi usikawie.
Haya. Sabrina Sabrina ye.
Niambie mume wangu mie. Usichelewe sasa.
Sabrina ye, sichelewi. Aise mwanangu, ndondo za mwaka huu ni hatari.
Niambie mwanangu.
Wezi amini, Malo walitolewa na Gurumo.
Wewe mwanangu lini hiyo?
Jumamosi.
Jumamosi ile.
Wameingia hivi dakika 45 za kwanza, Malo wako 2-0.
Au sio?
Ingia kipindi cha pili.
Niambie baba.
Dakika za jioni wakachomoa mawili. Gurumo wakasawazisha 2 kavu.
Au sio?
Mechi ya pili bila bila. Kwenye matuta pigwa Malo nje.
Baba wewe.
Na wasipoangalia Kabala ataenda fainali.
Uhakika mwanangu.
Wasipoangalia Kabala.
Mwanangu nini tena?
We dada samani.
Mbona samani?
Mambo.
Poa mzima.
Safi. Unaitwa nani?
Maua.
Naitwa Maua. Ah, sura kama inakuja ila mwili unakataa. Kama nishawahi kukuona sehemu.
Ene labda
Okay, labda kama utakuwa na haraka nipatie tu sasa namba yako.
namba yangu ya unamaanisha simu?
Ya simu. Nitakupigia. Haya, nitakupigia inaishia na 46.
Haina shida.
Naitwa Machanya, utaisave Machanya.
Bwana mimi nasema Maua.
Haya, poa Maua.
Bye.
Haya.
Haya, bye.
Nitakucheki.
Haya.
Haya. Mwambie.
Sikia mwanangu. Mimi naomba nikuulize kitu. Hivi mwanangu bado tujaache hii tabia yako hii mwanangu.
Tabia gani?
Mwanangu si una mke nyumbani wewe?
Mke naye mbona?
Shida nini kaka sasa?
Ah, huyu. Yaani sasa hapo mwanangu labda tuseme hivi huwa ni mapepo nayo, si ndio? Yaani
Haya sio mapepo mwanangu. Mapepo ya hivi mwanangu. Mapepo gani mwanangu? Unajua kabisa nyumbani una mke na una bado unafanya hivi vitu.
Yaani sikia. Yaani sema tu labda mimi.
Mambo gani sasa haya mwanangu? Uliziki au?
Labda yani niseme tu labda ni mimi tu, lakini kuhusu mke wangu yani ametulia kabisa.
Sasa ya nini kaka ushinde kutulia na mkeo nyumbani? Achana hao mwanangu, anakuharibu akili hao.
Ile itafika stage na mimi nitaacha.
Eh? Ni kweli eh?
Nitaacha naamini hilo. Nitafuata tabia ya mke wangu.
Mwanangu nakuomba ubadilike.
Nitafuata tabia ya mke wangu.
Nakuomba ubadilike. Mimi namjua mkeo ni mstaarabu sana. Nakuomba ubadilike. Fata
Ndio nakwambia nitafuata tabia ya mke wangu na nitaacha.
uzingatie kaka. Najua sana.
Haina noma.
Kaka nakuomba, nakusihi kaka.
Haina noma. Ah, Mama Geto.
Be.
Niambie.
Safi vipi?
Vyumba vipo kabla ya yote vipo.
Kipo chumba namba 6.
Namba 6. Haina noma. Ngoja sisi tuingie.
Nipe kwanza hela ndo uende.
Ah, subiri Mama Geto, mimi na haraka utanikuta huko huko jamani.
Si unipe kwanza hela basi ndo uende.
Ngoja nikute basi. Ah, we Mama Geto jamani.
Haya kwa ngoja nichukue daftari nije huko.
Ah. Niambie my husband. Wow. Ni haraka si unajua tena nini?
Haraka haraka hazina baraka ujue.
Nini? Nini? Ah, Mama Geto.
Be, hivi hapa daftari.
Ni saini.
Saini. Ukimaliza na nitie niko hapa.
Aya. Alipoandika wewe sipaoni hapo tarehe ya leo. Ah, hapo sawa.
Saini.
Eh?
Saini anasubiri daftari.
Hivi kweli inawezekana?
Nini tena?
I see. Mwanzoni nilikwambia kwamba sina mke. Ila ngoja tu nikwambie ukweli. Sikia, mimi nina mke, sawa?
Amie mkakota yanihusu.
Haya kuhusu. Safi kabisa. Ila sasa eti kweli, yani kuna ila hapa jina. Eti hata kama kufanana majina ndo wafanane lake Sabrina Pius Mbushi. Kweli?
Achana naye.
Hamna, sio kwamba achana nayo, subiri. Nakuja kwa Mama Geto, nakuja sasa hivi sawa?
Usichelewe.
Sichelewi.
Nakusubiri.
Haya. Mama Geto. Mama Geto.
Be.
Hebu njoo, njoo, njoo.
Nakuja vipi? Na wewe.
Asi, samahani. Unaliona hili jina? Sawa. Yaani ni la mke wangu. Yaani limefanana la mke wangu na la babake na la babu yake. Huyu mtu namfahamu?
Mimi namjua, ni mteja wangu wa kila siku. Tena huyu mtu ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Na nikuibie siri kidogo tu. Huyu mtu kila siku kwangu hapa anakuja. Kwa siku moja anaweza kaja na wanaume watatu hapa.
Yukoje labda?
Ana kamwili kidogo hivi. Alafu amesuka sijui kidogo si dread zile. Alafu ni mweupe kidogo sio sana.
Yuko chumba namba ngapi?
Yupo namba 11.
Nakwambia ngoja nikamuone. Nilimpa kila kitu.
Ndio sasa.
Sabrina. Sabrina. Nakutaka wewe Sabrina wewe. Wewe kidume namtaka mke wangu.
Acha kusumbua starehe za watu.
Nisumbue.
Fala nini?
MAMA GETO. MAMA GETO. Yaani mimi napigwa sababu ya mke wangu. Mke wangu niliyemtolea mahali mimi napigwa. Umeniambia namba ngapi?
Namba 11.
Sasa mbona napigwa kwa ajili yaani napigwa kisa napigwa mke wangu mimi nafanya napigwa.
No. Wewe naomba hela.
Hela ya nini?
Naomba changu niende.
Nani nikupe chako wakati
Wewe kaka, yaani umepoteza muda wangu bila afu unaniambia hatujafanyaje? Naomba hela mimi niende.
wewe sasa
Wewe baba tusivurugane akili, naomba hela mimi niende. Naomba hela yangu. Yaani tunapotezana muda bure tu.
nikupe nini wakati
Hebu tulie huko, mimi naomba hela.
wewe hela ya nini wakati hatujafanya?
Wewe umenipoteza muda wangu bure, unafikiri mimi nakusubiria wewe tu. Ah. Na mwingine mimi mna akili bwana. Unakuwa kama mtoto mdogo vile. Ah.
Mke wangu huyu hapo. Ndugu zangu, mke wangu huyu hapo.
Na huyo aliyetoka.
Yuko wapi?
Huyo aliyetoka.
Alikuwa hapa amechukua 5,000 hapa.
Aliyechukua 5,000 hapa.
Aliyechukua 5,000.
Nani yako?
Yaani ila mke wangu halali ni huyu hapo.
Na yule kule.
Wewe na yule mwingine.
Nilimpa kila kitu na nilimwamini.
Kwa kama ulimpa kila kitu na huyo aliyetoka hapa amechukua 5,000 ni nani
Na huyo aliyetoka.
Na nani yako?
yako?
Mimi nakufa.
Kwa hiyo hapa
Mimi sijui.
wote mmefumana.
Asante ulichonifanyia, asante. Naomba uniache. Asante. Nenda tu nyumbani.
Wewe unavulia kama mtoto hivi. Na wakati hapo ngoma draw.
Na wewe naomba uniache.
Wewe vipi naye?
Ni ngoma draw.
Sasa wewe unamkira yana mwanaume vipi naye jioni mnavulia kama
Makubwa.
Haya ya kuachia wawili.
Madogo yana nafuu. Na nyie sasa niacheni. Kwani ni mke wenu?
Na mjifunze muone hilo.
Niacheni. Yanawahusu. Ama kweli Mungu aliposema utampata wa kufanana naye. Na nimempata kweli, tumefanana.